Tusilazimishe vyombo hivi vya ulinzi na usalama kufanya mengine.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya pamoja na East Africa kwa ujumla. Naam, mtazamaji, kipande cha video nilichoweza kukidokeza katika video hii hapo mwanzoni ni maneno makali ambayo yameweza kuzungumzwa na rais wa taifa jirani la Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yote ni kutokana na kile ambacho kinazidi kutangazwa na wananchi wa huko Tanzania ya kwamba no reform no elections. Sasa mtazamaji, kwanza kabisa ningependa nikuchezeshe kipande cha video cha hali halisi ya maandamano yanayozidi kufanywa na chama cha maendeleo, chama cha CCM, ndipo uweze kufahamu ni kwa nini ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan yupo na uoga na uchaguzi wa mwaka 2025 katika taifa hilo la Tanzania. Ila mtazamaji, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, tungependa muweze kufanya jambo la busara kwa kubonyeza alama ya like iliyoko chini ya video hii, sawia kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe na maneno ya nyekundu. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa, na si hapa tutaweza kushukuru, na utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka katika YouTube channel hii. Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hiko cha video, ndiyo hali halisi inayozidi kushuhudiwa katika taifa jirani la Tanzania. Sasa mtazamaji, iwapo ufahamu ni kwa nini ambapo hivi sasa siasa katika taifa jirani hilo la Tanzania zimeweza kuchemka ama kuwa na kuzidi kunoga, hasa upande wa upinzani kuliko kama ilivyokuwa hapo awali. Haya yote yaliweza kusababishwa na taifa jirani la Tanzania la Kenya ambalo liliweza kusihi hivi sasa ni wakati mwafaka kwa kiongozi wa upinzani ambaye ni Tundu Lissu haki iweze kufanyika, aweze kupewa tiketi ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji, unajiuliza ni kwa nini Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kunyimwa tiketi ya kuwania kiti cha urais. Mtazamaji, ningependa ufahamu kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa anafahamu kwamba iwapo ataweza kushindwa kupata ushindi wa urais katika uchaguzi huu, basi azma yake ya kuendelea kuongoza taifa hilo la Tanzania itakuwa imeweza kumalizika, na ndipo ambapo anazidi kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na wapinzani wake wa kisiasa, hasa Mheshimiwa Tundu Lissu. Licha ya viongozi hawa hapo awali, kabla ya kuaga dunia kwake John Pombe Magufuli, viongozi hawa hawakukuwa na tofauti kubwa za kisiasa kama zinazozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hilo la Tanzania. Sasa mbinu inayozidi kutumika na Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni ya kwamba tiketi ya moja kwa moja kwa nafasi ya urais, hivyo basi ataweza kuibuka kuwa mshindi. Pia baada ya kuwa katika ngazi hiyo ya juu, na hata baadhi ya viongozi wake wanaozidi kutumia chama cha CCM hawataweza kufanikiwa kushinda katika mikoa mbalimbali kutokana na chama hicho baadhi ya Tanzania kuchukizwa na kutokuwa na imani nacho. Basi kwa njia moja ama nyingine, kwa serikali yake ambayo ataweza kuiunda baada ya kuingia ofisini, viongozi wake hawa wote ambao hawakushindwa kuleta ushindi kutumia chama cha CCM ataweza kuwachukua na kuwaweka katika serikali yake katika nafasi za ngazi ya juu ama mbalimbali, ikiwemo mawaziri, ili waendelee kuhudumu wote kwa pamoja kwa mara nyingine baada ya wao kushindwa kwa kutumia chama cha CCM. Sasa mtazamaji, hivi sasa katika taifa la Tanzania, hata baadhi ya viongozi mashuhuri, hata wanamuziki mashuhuri na waigizaji, katika comment section zao Kile wanachozidi kuchapisha kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wote wako na ya kwamba no reform no elections. Comment hizi zimeweza kuonekana kuwa nyingi ambazo zinazidi kupima na kuonyesha ushirikiano ambao ni muhemko mpya wa siasa katika taifa hilo la Tanzania, jambo ambalo Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuhofia. Je, kwa nini anazidi kuogopa? Mtazamaji, kidogo ningependa tuweze kuangalia hali halisi inayozidi kushuhudiwa katika taifa jirani la Uganda sawia na taifa letu la Kenya. Katika taifa hili la Kenya hivi sasa ni ya kwamba Ruto must go pamoja na one term, maneno ambayo yanazidi kuonekana kuwa ni tishio kubwa kwa serikali hii ya Kenya Kwanza kwa viongozi wao kurejea ofisini kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa haya yote ni wazi ukilinganisha na hali inayozidi kushuhudiwa katika taifa jirani la Tanzania ya kwamba no reform no elections. Na mtazamaji, viongozi walioko katika serikali ya CCM huko Tanzania hivi sasa wote wanafahamu kwamba chama hicho baadhi ya viongozi wataweza kukihama, na mbaya kabisa, iwapo wataweza kufanya hivyo, wananchi katika taifa hilo la Tanzania wataweza kuona impact ambayo imeweza kuwekwa na kauli ya no reform no election. Hii itaweza kuchangia pakubwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuwania nafasi ya urais na kushinikiza hata kesi inayozidi kumkabidhi hivi sasa iweze kuondolewa na aweze kupewa nafasi kwa kutumia chama Chadema ili waweze kupata uhuru wa no reform no election, kwani kiongozi pekee ambaye ataweza kufanikisha hili ni Mheshimiwa Tundu Lissu na sio Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa yeye anafahamu kwamba hili endapo litaweza kutokea, tiketi ya moja kwa moja anayozidi kuitafuta ya urais basi hataweza kuipata na ataweza kusababisha kura ziweze kufanywa kugawanywa kutokana na wale ambao wataweza kumpigia kura yeye pamoja na upande huu ambao wataweza kumpigia kura Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi wa chama cha CCM cha Konradhi, chama Chadema ama chama cha Maendeleo, pia kufanikisha no reform no election. Haya yote ni kwa ajili ya taifa hili la Tanzania liweze kuwa na mabadiliko makubwa katika sekta ya siasa. Hivyo basi, mtazamaji, ingekuwa vema iwapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile kinachozidi kushuhudiwa katika taifa jirani la Tanzania ya kwamba no reform no election. Iwapo unakubaliana nao, tuachie maoni yako. No reform no election itasaidia ama haitaweza kusaidia? Na je, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kurejea afisini kwa mara nyingine? Iwapo unaamini atarejea, tuambie atarejea. Iwapo hataweza kurejea, pia tuambie hataweza kurejea. Ila kwa ndugu zetu wa Kenya, sote tunafahamu ya kwamba kile kinachozidi kusubiriwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025 huenda ikawa siku ya kihistoria kwa mara nyingine kutokana na ukumbusho ama heshima kwa waandamanaji walioweza kuiaga dunia wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mimi hapa maoni yangu ni ya kwamba kutokana na maandamano tuliyoweza kuyashuhudia takriban wiki moja iliyopita kwa kutetea haki yake Albert Ojwang, tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza bado unazidi kutumia nguvu kupita kiasi. Hii ni kutokana na kile kinachodaiwa ya kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja aliweza kutumia goons kwa ajili ya kuharibu maandamano ya amani. Sasa huenda tukio sawia likaweza kushuhudiwa, ila tusingependa liweze kushuhudiwa kwa kuwa ni maandamano ya amani yatakayokuwa yakifanyika. Sasa sisi hapa tutawatakia kila laheri na pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao kwa maandamano ya mswada fedha wa mwaka 2024. Sasa mtazamaji, huenda unajiuliza kwa nini jasho lanitoka, lakini ndio hali halisi huku Mombasa kutokana na high temperature, ila ni vema kuwa nami katika video hii mwanzo hadi tamati. Usisahau kulike, subscribe, share, comment. Bye bye until the next video.